Za bunge kurejea live ni faida kwa wananchi na ilitakiwa iwe hivyo tangu mwanzo, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Dhana ya ubunge iko hivi, wananchi wote Tanzania nzima walitakiwa wakae pamoja wajadili mambo yao, lakini kwa sababu hakuna ukumbi wa kuwatosha wananchi milioni 60, wananchi wao wanachagua wawakilishi wa kudiscuss mambo yao. Kwa hiyo ni vema wananchi wajue na waone yule mtu aliyemtuma anawakilisha nia zao, anawakilisha mawazo yao. Kwa hiyo bunge live ni swala muhimu sana, na tunashukuru serikali na uongozi wa bunge kwa kurudisha bunge live. Kuna mawazo ya moyoni na kuna mawazo ya kinywa. Mawazo ya kinywa ukiyatoa katikati ya watu walio tofauti na wewe watakuona adui yao, na kuna mawazo ukiyatoa unajua hayatafuatwa, ni afadhali ukae kimya. Lakini imekuwa ni nia ya wabunge wengi na wananchi kuona bunge lao likienda live, na si sawa kuwafanya wananchi wasione na wasijue mbunge wao anasema nini, si sawa. Na kwa sababu Mheshimiwa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana alipohutubia alisema bwana angependa watu wa express opinion zao, mawazo yao. Kwa hiyo mawazo ya Kinana ya wabunge ku express opinion zetu na mawazo yetu tofauti na mawazo ya mtu mwingine tutayatumia barabara kama makamu mwenyekiti alivyoelekeza. Nafikiri kuna uhusiano kati ya Mama Samia Suluhu Hassan kurejea na bunge kuwa live. Mama anapenda sana transparency, mama anapenda democracy, mama anapenda diversity. Mimi nafikiri uwepo wa Mama Samia Suluhu Hassan hasa inaweza kuwa ni chachu ya bunge kuwa live leo. Nimpe credit mama rais zaidi kuliko spika wa bunge, ingawa na yeye ana sehemu yake. Chama tawala haimati sana, ila unazungumza nini ukiwa chama tawala ndio ya muhimu sana, na kuwa upinzani doesn't matter kama wapinzani hawaongei hoja. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba tutapeleka hoja ambazo zinaishauri serikali, hoja za kuisimamia serikali, na tutakuwa fahamu kwenye hoja zetu. Hili bunge tutazungumza sana na tutapeleka hoja ambazo zinasaidia nchi na zinasaidia wananchi. Kwa hiyo wabunge wa upinzani kuwa wachache kama hawaongei haina maana. Wabunge wa chama tawala kuwa wabunge wa upinzani kuwa wachache kama hawaongei hawana maana, na wabunge wa chama tawala kuwa wengi kama hawaongei hawana maana. Cha msingi ni delivery ya kila mbunge anachoongea.